Zai, tafadhali naomba ukae, wewe ni mteja. Kwani unasimama bwana? Mwanahamisi, ina maana siku hizi unafanya kazi hapa? Nafanya kazi hapa. Baada ya kufukuzwa kwenye ile nyumba, nikaamua kutafuta kazi na nimepata hapa. Nimeamua nijishikishe hapa. Hongera sana kwa kweli. Yaani kutafuta kazi umefanya jambo jema sana unajua. Ndo hivyo tena. Ehe, nakuona. Huyu na? Zai, nakuelewa, usijieleze sana. Unatafuta furaha sio? Hamna Zai, sio hivyo unajua. Huyu ni rafiki yangu tu. Ni kweli natafuta furaha lakini nimekuja tu hapa kupoteza mawazo. Si unajua tena kule. Yaani mambo ni mengi. Mzee Musa anasemaje? Yupo na vitimbi vyake bado vipo. Vipi kuhusu huyo mke wake Irene? Maana yeye ndo amenisababisha hadi mpaka nimeondoka kwenye ndoa yangu ujue. Yupo na anazidi kutuchonganisha. Zai, nahisi nitakutafuta siku nyingine. Kwa leo niache kwanza. Tutaongea siku nyingine kwa kweli. Sawa, enjoy mami. Vipi, huyu naye ni mke wa mume wako? Mbona kama umebadilika ghafla, upo sawa? Sipo sawa kwa kweli. Nahitaji kuondoka, nahitaji kurudi nyumbani. Ngoja nikupeleke basi. Hapana, nitaenda mwenyewe. Mbona mapema? Una wasiwasi kwamba nitakusemelea? Mimi sio mtu wa hivyo Zai. Ungeendelea tu kuenjoy, naelewa. Naelewa struggle za mle ndani. Najua wake wa mzee Musa hamna furaha. Mara nyingi nimekuwa nikificha ili kwamba mimi sikuwa na mchepuko, lakini ni kweli nilikuwa naye. Baraka alikuwa mpenzi wangu na nilimtafuta kwa ajili ya furaha pia. Yeah. Ukipata chance ya kufurahia, furahi. Vipi kuhusu wewe, una furaha hapa? Siwezi kusema nina furaha. Nipo tu napambania maisha yangu. Kwenye ndoa kukuwa bora sana, ila ni afadhali. Huku nje ni kugumu sana Zai. Naweza kusema kwa mzee Musa ni kugumu zaidi. Lakini tunaogopa kutoka, tunaogopa nje, tunaogopa dunia huku nje itatuonaje. Pambana tu, kila kitu kitakuwa sawa. Mimi naenda. Hivi mke mkubwa, haya mambo yanaendelea mpaka lini sasa? Eh? Unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Kweli huyu baba anatuona sisi ni wake zake ama dada zake? Kivipi yani? Hivi unaona ni sawa kweli? Mtu akija humu ndani hakuna chochote kile kinachoendelea. Yaani hatuongeleshi, mmoja chumbani kwake na kujifungia. Akiondoka ameondoka. Hatujui ratiba yake. Hamna ratiba yoyote. Sisi ni wake za kina nani? Unamweleza nani hayo? Kamweleze mume wako. Kwani mimi ndo nilikuleta hapa? Au kwani mimi ndo mume wako? Naomba ukome. Usije ukakaa na kuniuliza upuuzi wako. He? Sasa makasiriko ya nini jamani? He? Kumbe wengine hamko huku ndani. Kuzurura tu ah.
Yaani nyie kwa kweli nyie ni wajane mliochangamka. Nikizurura inakuhusu nini? Kwani nina miguu yako au? Mke mkubwa, nakuomba chumbani kwangu mara moja, nina mazungumzo na wewe. Mke mkubwa, nakuomba chumbani mara moja. Yaani sijui kanajikuta nani aka. Ndio hivyo hivyo wanafanya mambo yao gizani. Yakija kutokea hadharani wanaumbuka kama Mwanahamisi. Jamani. Nakusikiliza. Unajua unanitisha sana. Kuna nini tena? Wewe, upo sawa kweli? Mbona hivyo? Mke mkubwa, kiukweli sipo sawa kabisa. Yaani nashindwa kufanya maamuzi ya maisha yangu. Nipo kwenye wakati mgumu sana kwa sasa. Kivipi yani? Mi nahisi napoteza kila kitu. Yaani najihisi sipo sawa kabisa. Ni sina furaha. Vitu ambavyo niliahidiwa sioni hata kimoja kikitimia. Natamani kuanza upya mke mkubwa, lakini naogopa. Kiufupi natamani kuondoka sana. Natamani kufuata ushauri wa dada yangu, lakini dunia naye ina makocha yake. Naogopa sana. Yaani ndo ulivyoamua. Sina cha kukushauri Zai. Unaweza ukafanya maamuzi tu. Sasa unafikiri mimi nitakushauri nini hapa? Huko nje nako sio pazuri sana. Huwezi amini leo nimekutana na Mwanahamisi. Mwanahamisi? Umekutana naye wapi? Ni kweli ana hali mbaya kama alivyosema huyo Fatma? Unajua leo nilitoka. Niliamua ni kidogo nikachangamsha akili. Nilienda kwenye pabu moja huko katikati ya mji kidogo. Nikakutana na Mwanahamisi, yeye ndo mhudumu pale. Namuona yupo sawa, ameamua kuendelea na maisha yake. Eh? Unasemaje? Anauza baa kwa hiyo sasa hivi. Ndo hivyo, ni kazi lakini mke mkubwa. Wewe unafikiri angeishije? Yupo pale anaendelea na maisha yake kama kawaida. Natamani kuwa kama yeye, lakini amenionya na kuniambia sio rahisi hivyo. Oh, nafurahi kusikia hivyo, ila mimi sina cha kukushauri. Angalia mwenyewe unachokipenda. Niambie mrembo, unajua nilikuwa nimekumisi sana, nikaona acha nitoke kazini mara moja tuje tupate lunch. Unapaonaje hapa? Huwaga siku zote hata ukosei, yaani pametulia pazuri, nimepapenda sana. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekumisi wewe, sema tu ndo hivyo, nilikuwa busy, unanipigia simu hata siwezi kupokea. SMS zako nazo vile vile nilikuwa siwezi kujibu, yaani nilikuwa busy na kazi, si unajua tena. Karibuni wateja, mnatumia nini? Naona mmeshapata kinywaji. Vipi kuhusu jikoni? Mwanahamisi, ni wewe au? Dada, punguza presha tafadhali, nahitaji kukuhudumia. Mi nipo sawa, nipo sawa kwa kweli. Naenda toilet mara moja. Dada, Unamjua huyu? Aka? Mi simjui, labda nakujua wewe, maana wewe ni mteja wetu wa kila siku hapa. Karibu. Asante. Mbona unanifuata? Vipi? Mrs. Musa, unajisikiaje leo? Macho kwa macho, ana kwa ana na Mwanahamisi. Unajisikiaje? We vipi? Kwani unataka nijisikiaje? Oh. Kwani unahisi nini labda? Unajua unanishangaza eh? Wewe unafikiri mimi ni changudoa kama wewe? Naweza nikatoka tu nje ya ndoa yangu au nikachepuka chepuka kama wewe. Huyo ulioniona naye hapo ni rafiki yangu. Hongera kwa kuwa na rafiki mwanaume mna kiss tena mdomoni. Na mimi sikuwa nyuma. Ushahidi ninao. Kwa heri. Tafadhali Bwana Hamisi, naomba tuongee. Tuongee nini? Nipo kazini, sina muda kuongea na wewe. Please, Mwanahamisi, tafadhali, yanaongeleka haya. Nitakupa kiasi chochote kile cha fedha unajua. Mwanahamisi, unataka shilingi ngapi? Anti, tafadhali naomba uondoke, nipo kazini unajua. Baby, upo sawa kweli? Mbona unachukua muda mrefu hivyo? Wewe, ina maana usikia au? Unaitwa na bebi wako, usinichekeshe mie.